الحمد لله، الحمد لله الذي جعل النكاح من أطيب الحلال وجعله سببا متينا لتأسيس الأسرة الحميدة الجليلة بين النساء والرجال. ولا زال هذا الأمر يهيئ الخلق لنيل مرضاة المولى مع تقلب الأيام والليالي، وبه يتم شرف الإنسان، وخص الرجل بما قد أنفقه من المال، وبظله تنجلي سترة المرأة واحترامتها بكل حال. فكيف لا وقد ورد في جميع ذلك أصدق المقال من كتاب الله الملك الوالي الكبير المتعالي. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو العزة والعظمة والكبرياء والجلال، أعد للمتزوجين من خلقه من النعيم العظيم ما له من زوال، وأوعد المتكبرين الزناة ألوانا عديدة من النقمة والأنكال. فاتقوا الله عباد الله وابتعدوا عن الزنا، فإن ربكم شديد المحال. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومعلمنا Muhammad رسول الله النبي الأمي الذي أرشد الخلق وأنقذهم من الضلال، والذي كان يسبح بحمد ربه بالغدو والآصال، صلى الله وسلم عليه مع الصحب وعلى جميع الآل، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم الحشر والمآل. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله تعالى قال لي ولكم فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukirimu uzima na afya njema mpaka tukaweza kuhudhuria katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutekeleza amri yake. Ndugu Waislamu, nyakati hizi hapana shaka yoyote, kama tulivyoeleza katika khutba zilizotangulia, ni nyakati za Waislamu kuanza kujitayarisha kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyakati zenyewe ndiyo hizi, na nilieleza katika khutba hapo nyuma, anayeanza kujiandaa sasa na Ramadhani pia anakuwa amechelewa. Amechelewa kwa sababu Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala alisema, laqad kunna nastaqbilu shahra ramadhana bisittati ashhurin qablahu wa nushayyi'uhu bi khamsati ashhurin ba'da. Qadhi al-Basra anasema tulikuwa tunaukaribisha, tunaupokea mwezi wa Ramadhani kwa miezi 6 kabla haujafika, na ukifika mwezi wa Ramadhani ukaondoka, tunausindikiza mwezi wa Ramadhani kwa miezi 5. Na tukaeleza maana ya kuupokea mwezi wa Ramadhani na maana ya kuusindikiza. Maana yake ni kwamba zile kheri zote ambazo Muislamu huwa anazifanya ndani ya Ramadhani aanze kuzifanya sasa kama ishara ya kupokea Ramadhani, na Ramadhani ikiondoka aendelee na kheri hizo hizo kwa muda wote uliobaki maishani kwake kama ishara ya kuisindikiza Ramadhani. Idhan, tupo kwenye kipindi cha kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nililolichagua kulizungumza katika khutba ya leo Nimeamua kuzungumza kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kutaja ibada moja ambayo hiyo ibada Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanya kuwa ndiyo nusu ya dini yenyewe. Yaani dini ya Kiislamu kama ni kitu kizima, kuna ibada moja Bwana Mtume Muhammad amejalia ndiyo nusu ya Uislamu wenyewe. Ala wa huwa nikah. Ibada wenyewe ni ndoa. Ibada inayokuwa nusu ya dini ni kuoa. Ayuha alikhwa, annikahu ibadatun kadima, ndoa ni ibada ya kale, ni ibada ya zamani. Na kama utataka useme maneno mazuri kabisa, useme kwamba ndoa ndiyo ibada ya kwanza baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba baba yetu Adam. Kilichofanyika na kupatikana mama Hawa, pale palifanyika ndoa. Allah ametuambia, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, Adam ishi wewe na mkeo peponi. Kwa hivyo ndoa imeanza huko. Ibadatun kadimatun min ladun Adam wa sayastamiru ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Na ibada hii haitokwisha. Sharaf na fadhila ya ibada ya ndoa ni kwamba ni ibada isiyokoma. Ibada zote nyingine zitakwisha muda wake. Mara baada ya mwanadamu kufariki, muda wake wa kufanya ibada utaishia hapo. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, au idha mata al-insanu, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu akishakufa muda wake wa kufanya kazi za kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa muda huo umekwisha. Baada ya kifo chake anasubiri malipo ya kazi ambayo kaifanya. Ibada zote zinakwisha. Ibada itakayoendelea, ndugu Waislamu, ni ibada ya ndoa. Baada ya sisi kufa sote tukasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akahukumu waja wake wa peponi, akawaambia kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote kuwa katika wao, na wa motoni akawapeleka motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Baada ya kufika peponi, ibada ya ndoa inaendelea. Inaendelea habari ya kuoana watu. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika wazawajnahum bihurin ain. Kule peponi vile vile Mwenyezi Mungu atatuozesha wake, tutapata wake kule. Kwa hiyo ibada hii itaendelea. Ndugu Waislamu, tumeamua kusema neno hili kwa sababu asri yetu hii imedhihiri, limekuwa ni jambo mushahad. Zinapatikana ndoa nyingi sana katika mujtamaa, na nyingi ya ndoa hizo zinakufa. Siku hizi imekuwa hapana ndoa zinazodumu. Mara baada ya watu kuoana kwa muda mfupi, baadaye hizo ndoa hufa. Na katika mwezi huu wa Shaaban, huu mwezi unaoanza wa Shaaban, bila ya shaka tutashuhudia ndoa nyingi sana. Kati ya ndoa 100 zitakazofungwa katika mwezi wa Shaabani zitabaki 2 au 3 ikifika Shawali. Ndoa nyingi huwa zinamalizika kwa kumalizika Ramadhani yenyewe. Hapa lazima tuyaeleze mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwafikisha yatasaidia kuchunga na kuzilea ndoa zetu. Na kama mnavyojua, ndoa ikisuluhika, ndoa ikiwa sawa, hapo ndipo eneo la kwanza la kuanzisha jamii. Jamii yote mwanzo wake unaanza kwenye maisha ya watu wawili. Kwa hiyo haya maisha lazima yachungwe sana. Ndugu Waislamu, ndoa ina sharti 8, ina sharti 3 na inazo nguzo 5. Ziko sharti 3 na nguzo 5 ili ndoa iswihi. Hizi sina haja ya kuzungumzia. Nataka nizungumze wanaooana wanatakiwa kuzijua nguzo za kuishi ambazo Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameziita arkanul mahabba, nguzo za watu kupendana. Ili maisha yadumu inabidi waliooana wapendane, na ili wapendane lazima kwao zikamilike nguzo 5. Nguzo ya kwanza ni kupendana kwa hakika, almahabbatul haqiqiyya.
Lazima waliooana wapendane kwa moyo, bila kujaribu, bila kupretendi, bila kuekti. Kweli kuweko mapenzi ya dhati kati yao. Ikiwa waliopendana watapendana kwa kujaribu, kwa kuekti, anayejaribu jambo akaleta sura nyingine, baada ya muda mfupi sura yake ya uhalisia itarudi na hapo mapenzi yatakufa. Nguzo ya pili ya kupendana watu ni kuheshimiana. Al-ihtiramu min al-ba'd ila al-ba'd. Lazima wanaopendana walioana waheshimiane. Bila shaka Waislamu mtajua kila mwanadamu anapenda kuheshimiwa, kila mwanadamu anapenda na anastahiki kuheshimiwa. Wanandoa ni zaidi, ili maisha ya ndoa yaendelee lazima watu waheshimiane. Ilipopotea heshima katika ndoa ndipo palipozaliwa uongo, wanandoa wakawa wanadanganyana, ikawa hakuna muamala mzuri ilipopotea heshima baina yao. Nguzo ya pili ya watu kupendana ili maisha ya ndoa yaendelee ni watu kuheshimiana baada ya kumaliza kufanya ndoa yao. Arruknu thalith ni kusaidiana. Lazima wanandoa wasaidiane. Hapa ninafahamu mimi kila binadamu anapenda kusaidiwa na sote tunasaidiwa na hakuna asiyesaidiwa. Sasa waliooana ili maisha yaendelee, lazima wanandoa wawe na tabia ya kusaidiana. Haiwezekani akatokea mtu anadai anakupenda na wewe unampenda, halafu ana tatizo na wewe unamudu kulitatua na humsaidii, kisha ukarudi ukasema unampenda. Hii haiwezekani kuwa mapenzi. Ili mapenzi na ndoa idumu, kuwepo kusaidiana. Arruknu rabi, nguzo ya nne katika arkani ambazo amezitaja Imamu Nawawi, nguzo namba 4 ni kuvumiliana. Lazima wanandoa wavumiliane. Hakuna mtu aliyekamilika. Innal insana huwa mawdhi'u naqaisi wazalali walkhalali wazaighi walkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni eneo la makosa, mwanadamu ni eneo la kuteleza, mwanadamu hakukamilika, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili watu waishi lazima wavumiliane. Msisahau waliooana wamezaliwa na wazazi tofauti, wamelelewa malezi tofauti, wamekuwa maeneo tofauti, hata mapenzi ya kupenda vitu pia tofauti. Walinnasi fima yaashikuna madhahib, watu wametofautiana vitu wanavyopenda. Hapa nitakupeni mfano mmoja uliotokea hapa Dar es Salaam na mimi nikaushuhudia kwa macho. Kuna watu walioana, na kwenye khutba yangu siwataji majina, mie ndo nilokwenda kusimamia ndoa yao. Baada ya kumaliza akdi, wanandoa wale walikwenda hotelini Oysterbay. Hoteli inaitwa Protea Hoteli Oysterbay. Baada ya kufika hoteli saa 3 usiku nilipigiwa simu nikaambiwa hao wanandoa wamekwisha pigana mpaka wameumiza fi nafsi al-yaum, ile ile siku ya ndoa lailata zafaf, wameshapigana wameumizana vibaya. Nikawasha gari nikaenda Oysterbay. Nilipofika fawajadtu almas'alata hakadha, nimekuta hatari kubwa. Nikawauliza, ikiwa leo hii siku ya kwanza ya ndoa yenu mmepigana kiasi hichi, hivi mkifikisha mwezi mmoja itakuwaje? Yani siku ya kwanza vita hali yake ni hii, mkidumu mwezi mmoja nyinyi mtauana. Sababu ya kupigana kwao ni kwamba huyu mume, huyu bwana harusi, yeye katika hulka yake alivyo kimaumbile hawezi kulala akapata usingizi kama taa inawaka. Ili apate usingizi huyu mume taa izimwe. Lakini huyu arusa, huyu bi harusi huyu, ye hawezi kulala kiza, lazima kuwe na mwanga. Wakatofautiana mke na mume kwenye kiza na mwanga. Mke anataka mwanga apate usingizi na mume anakihitaji kiza ili alale. Wakaanza kuzungumza kindoa, kimapenzi, baadaye wakapishana Kiswahili, baadaye ukazuka ugomvi, mwisho vikawa vita vikuu. Sababu ni kiza na mwanga. Hapa palikosekana nguzo inaitwa kuvumiliana. Hawa walitakiwa wavumiliane. Alitakiwa mume amvumilie mkewe, akae mwanga upo, anazungumza naye kwa maneno mazuri mpaka huyu mke apate usingizi alale.
Alafu mume aende akazime taa naye vile vile alale. Kukakosekana kuvumiliana, vikawa vita siku ya kwanza ya ndoa. Nguzo ya tano, ya nne ya ndoa, ndugu Waislamu, ni wanandoa kuvumiliana. Nguzo ya tano ni kusameheana. Kila aliyeoana na mwenziwe ajue kuna nguzo ya tano, nayo ni kusameheana. Wanadamu wote wakosefu. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wanadamu wote ni wakosefu, na wewe na mkeo ndani mtakosana, mtakoseana. Sasa lazima iweko tabia ya kusameheana. Akikosea mume akiri kuwa nimekosea, halafu asamehewe na mkewe, na akikosea mke akiri kuwa kakosea, halafu mume wake amsamehe mkewe. Pakikosekana nguzo ya kusameheana kwenye ndoa, haiwezi ndoa kudumu hata wiki moja, lazima ife. Hizi ndiyo nguzo za mapenzi ya ndoa ambayo yamepotea katika mujtamaa, na ndoa nyingi imekuwa zinakufa baada ya hapo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete utulivu kwenye ndoa zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoe shetani katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu aweke masikilizano katika ndoa zetu kwa baraka zake na kwa jaha ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ila akhir ma yaqulu maulana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim al jalil li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil arbabi wa musabbibil asbabi wa mujri sahabi wa muqimil hisabi wa hazimil ahzabi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad imami ahli al-iqtirabi wa ala alihi wa sahbihi الموصوفين بأنهم أولو الألباب ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الحشر والمآب. أما بعد، أوصيكم يا إخواني بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, turejeshe hurma na mapenzi na nguvu katika maisha yetu ya ndoa. Uhakika ni kwamba nyumba nyingi za Waislamu umeondoka muamala mzuri wa ndoa. Na kwa sababu gani? Muislamu mwenzangu, ndoa yoyote duniani lazima ipite kwenye vipindi vinne. Kullu nikah yajibu an yamurra ala arba'ati marahil. Lazima ndoa ipite vipindi vinne, lazima kupitia vipindi hivyo vinne, sio khiari, ni lazima, ni amrun tabii. Lazima wanandoa wapitie vipindi hivyo. Na nyinyi mliokaa msikitini pamoja na mimi, kila mmoja anayo sehemu alipo kati ya hivi vipindi vinne. Kipindi cha kwanza ni kupendana na kuonana wa muhimu, ni yale mapenzi hasa, na kila mmoja akamuona mwenzake wa muhimu. Hichi ni kipindi cha kwanza kabisa cha ndoa. Wa huna utikum mithala, nataka niwapeni mfano. Mfano ninaokupeni ndugu Waislamu hapa, hebu mkadirie mtu ambaye hajawahi kwenye maisha yake kumiliki gari, toka azaliwe hajawahi kupata gari na ana hamnalo sana gari. Siku akikabidhiwa funguo ya gari akaambiwa hii ni gari yako bwana, namna anavyojisikia na anavyoliona gari lake, hufika mahala akaona duniani hakuna kitu cha muhimu tena kuliko hii gari aliyopata. Na kwa hakika hutokea mpaka akawa hapendi hata nzi tu Atue kwenye ile gari yake, namna lilivyo jambo la muhimu. Na mapenzi ya muda wa kwanza, kipindi cha kwanza ni hicho, ni kupendana na kuonana wa muhimu. Mwenyezi Mungu hali hiyo aidumishe majumbani kwetu. Hii lazima iondoke, kwa sababu hakuna kinachodumu. Itakuja kipindi cha pili, nacho ni kuzoeana na kuonana wa kawaida. Wanandoa wanafika hatua ya pili, kuzoeana na sasa kuonana wa kawaida kabisa. Mume anamuona mkewe wa kawaida kabisa, na mke anamuona mwenziwe hivyo hivyo wa kawaida kabisa. Mfano ule ule wa gari, aliyekuwa mwanzo hataki gari yake hata nzi atue, we mpe miezi 6, mwaka, mwaka na nusu, sio tunzi sasa, hata wakiingia kuku hana neno, kwa sababu ile gari kashaizoea na sasa anaiona ya kawaida. Hichi ni kipindi cha pili cha kuzoeana na kuonana wa kawaida. Mimi najua aliyepata gari siku ya kwanza ni tabu sana kwenda kumwazima akakupa. Ile siku ya kwanza gari bado mpya, hawezi kukupa. Lakini ikiwa itafika miezi 6 baadaye atakuazima uende unako, kwa sababu kashaizoea na analiona kuwa ni jambo la kawaida. Kipindi cha kuzoeana na kuonana wa kawaida nacho kitapita. Ndugu Waislamu, hakuna hali inayodumu, nacho pia kitapita. Kitakuja kipindi cha tatu, ni kipindi cha kuchokana na kuvumiliana. Yaani wanandoa wameshachokana, sasa wanaishi kwa kuvumiliana tu. Wa wallahi, ndoa nyingi kwenye mujtama zipo kwenye hatua hii. Hii hatua ya kuchokana na kuvumiliana. Mke kashamchoka mumewe na mume kashamchoka mkewe. Kwa nini bado wanaishi? Kwa sababu wanavumiliana, na kila mmoja anazo sababu za kumvumilia mwenziwe. Nyumba nyingi zinaishi kwenye kituo hiki, na hichi nacho hakitodumu. Kitakuja kipindi cha nne na ndio cha mwisho. Katika masomo ya sheria kina majina matatu. Kwanza kinaitwa sarahu watalaku walfiraku. Kipindi cha nne ni kuachana, kwa sababu subira isiyokuwa na kikomo ni subira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subira zetu wanadamu zina mwisho. Anafika mtu pahala kachoka kuvumilia, na wamesema wasemaji, lisabri hudud, subira ina mipaka. Kwa hiyo mtu atamvumilia mkewe, mwisho anachoka, na yule mme kachoka, na hapo ndo unakuwa mwisho wa ndoa. Ndoa zote lazima zipite kwenye kipindi hiki. Wakifika kwenye kuvumiliana, utatofautisha na kipindi cha kwanza kwa yanayofanywa. Siku za mwanzo za ndoa, wallahi ladhimu, unaweza ukamuona mume miongoni mwenu anamfungulia gari mkewe ili aingie kwenye gari. Mume huyo anafungua mlango wa gari kumfungulia mkewe. Mmoja katika wasemaji alisema, idha raaita ar-rajula yaftahu baba sayaratihi limraatihi fa'alam bi anna ihdahuma jadida. Ukimuona mtu anamfungulia mlango wa gari mkewe, ujue kuna moja kati ya viwili ni kipya, ama huyu mke mpya au hili gari jipya. Na mara nyingine inaweza kuwa gari ndo jipya, anaogopa huyu mke atamuharibia mlango wa gari. Hayo yanapita, unakuja wakati wa kuchokana, kusubiri kuachana. Mie namuomba Allah azitunze ndoa zetu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kila mmoja hapa arudi nyuma, na kama hawezi kurudi awarudie wanachuoni, wamuulize, awaulize, wamjibu, kwani Mtume Muhammad aliishi vipi kwenye ndoa zake? Arejewe Bwana Mtume. Lianna almaula yaqul laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Tuliyewekewa sisi kumuiga mambo yetu ni Mtume Muhammad. Kila mtu atizame nyumbani mwake anavyoishi na mkewe, ndivyo inafanana japo kidogo na alivyoishi na mkewe Mtume Muhammad. Kaifa yakulu al-Mustafa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtu mwema na mbora ni yule mtu mwema kwa mkewe. Mama Hindu bintu Abi Umayya, hiya Ummu Salama, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha jalasa ma'a nisaihi yakunu dhahakan bassama. Mtume alikuwa akikaa na wakeze, utaliona tabasamu kwa bwana mtume lipo, anatabasamu mbele ya wake zake, wakeze wanaiona furaha machoni pa bwana mtume. Hukuma jumbani kwenu, wallahi kuna watu familia yake na mkewe wanapata raha mume akiwa hayupo. Akitoka nyumbani kwake wanashukuru, balaa limeondoka. Mume anaanza kurudi, Kuna wanaokimbilia vyumbani kuswali rakaa mbili kumwomba Mungu msaada. Ya balaa linarudi muda huu kwa namna mume alivyo akiingia ndani. Bwana Mtume alikuwa dhahakan basama, anacheka na wake zake, anafurahika. Lakini kingine Mtume alikuwa akifanyaje? Alikuwa anasaidia kazi za nyumbani. Akikaa nyumbani kwa mkewe, baadhi ya kazi anamsaidia. Ukimwona mkeo ana vijikazi na wewe huna cha muhimu unachofanya, msaidie. Siku hizi imepotea hiyo jambo majumbani, waume hawawasaidii kazi wake zao. Almuhimu ule muamala unaotakiwa Waislamu waufanye fi hayati zaujia, huu ndio umepotea, umepotea kabisa. Na baya kuliko yote, zimepotea kufahamika zile haki. Mume ana haki gani kisheria kwa mkewe na mke ana haki gani za kisheria kwa mumewe. Wanandoa wanaingia wala haki zao hawazijui, badala yake wanakwenda kudaiana haki sokuwa zao. Mume anakuwa mkali kwa kweli, ukifuatilia unamkuta ni mkali kwa haki sio ya kwake kabisa. Mmoja amempiga vibaya mkewe kwa sababu imezidi chumvi katika sufuria ya chakula, chumvi eti ilipozidi chumvi ndio imekuwa yule mke apigwe kwa chumvi. Na sie tunajua kama kazi ya kukupikia yule mkewe sio kazi yake, ni hisani tu. Hajaambiwa kwenye sheria kama mke kazi yake ni kukupikia. Anakupikia kwa sababu Allah amefanya hivi, wajaala bainakum mawadda wa rahma, ni mapenzi na huruma ndo ikawa mkeo akupikie, akufulie nguo zako, akutandikie kitanda chako, wa ila hizo kazi zote ungefanya mwenyewe. Zijulikane haki, na lazima vituo vya kupita kwenye ndoa vijulikane, na watu waishi vizuri na wake zao, ili Mwenyezi Mungu atutengenezee jamii iliyokuwa nzuri. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atutulizie nyumba zetu, atupe imani ya kukaa vizuri na wake zetu, awafanye wake zetu ni watiifu wenye kututii katika amri zetu za kheri. Mwenyezi Mungu katika ndoa zetu atupe watoto wema. Allahumma ya Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma minna ad-du'a wa minka al-ijaba. Ij'alna mimman rama ilayka bisahmi al-ibtihali fa aswaba. Ya Rabbana waffiqna bid-du'a وارزقنا مسرعا إلى الإجابة. اللهم ربنا فاجعلنا عبيد الامتنان والإحسان ولا تجعلنا عبيد الابتلاء ولا الامتحان. اللهم اجعلنا ممن ذاق ذوق الإيمان واستمسك بقدم الإحسان. اللهم لا تعذبنا ربنا غدا بالنيران، واجعلنا يا إلهنا من الخالدين في الجنان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم اهدنا ويسر الهدى إلينا. اللهم رب بفضلك أولادنا. اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم قنا شر النفاق والمنافقين وشر الظلم والظالمين وشر الضلال والضالين وشر الحسد والحاسدين، وأخرجنا من بينهم سالمين غير ضالين ولا مضلين غير الظالمين ولا مظلومين يا أرحم الراحمين. فارزقنا ربنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا برحمتك يا أرحم الراحمين وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.